Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Kwa sababu ni mwanamume ambaye anashindwa kumpa 500, yani kununua tu, kuchukua 500 kumpa mtoto akanunue penseli au 100. Compass ameshindwa kununua compass, kumbuka.
Compass.
Juzi kashindwa kununua compass. Compass hujui ni vitu vya kuwekea penseli, peni, umenielewa, ufutio wa kwendea shule. Lakini namshangaa mwanamume ana mambo ya Kiswahili haeleweki. Yaani mimi sijawahi kuona mwanamume kama yule ana kazi hata kufanya mtandaoni kama taila.
Masha Love, ukikutana na zile comments za watu wanakuambia matangazo ya waganga yanaua sana, wewe unawaambia nini?
Kiukweli matangazo ya waganga ndio wananifanya nakula, naishi hapa, na kama unavyoona nimeshika funguo kwa ajili ya nini?
Matangazo ya waganga yanalipa sana.
Matangazo ya waganga Yanalipa sana, ni wanatupa hela nyingi sana. Ndio maana unaona hata Dawema naye sasa hivi ameamua kujitobolesha tu huko.
Na ikaamua kuingia kwenye matangazo ya waganga.
Eh?
Naye ameingia kwenye matangazo ya waganga.
Eh.
Hivyo waga wanakuapproach vipi bana Masha Love, sisi tunataka utupostie kwenye akaunti yako ya Instagram.
Wanani DM, kiukweli mimi sifunguagi DM, ila meneja wangu, sababu akaunti yangu mimi inaendeshwa na mtu. Kwa hiyo unavyoona meneja wangu anakuta anakubalia, mimi namwambia kwa nini unataka tuposti matangazo ya nani? Ya ndugu watangazaji. Ana ya hao waganga mpaka anachapia. Ananiambia hapana. Wao pia wanatafuta riziki. Unaona? Kwa sababu mimi mwenyewe kwa mganga naenda, unavyoniona.
Kweli?
Nishaloga sana. Ehe.
Ulimloga nani?
Eh?
Ulimloga nani?
Najiloga mimi mwenyewe.
Ili
Najiloga nipende, maana mabwana hawanitaki.
acha bwana.
Eh.
Masha Love wewe, hivi tutegemee nini kwa sasa hivi tunakuona kwenye tamthilia za kibongo sasa hivi?
Naomba niseme kitu kimoja, tegemeeni kitu kizuri sana kutoka kwa Masha Manyonyo and Masha Love. Humo nimefanya kitu kizuri. Kwanza kabisa watu wamezoea kuniona natingisha maziwa, lakini humo sijawahi kuvaa sidiria. Katika hiyo movie nimevaa sidiria, nimebadilika. Azam wamenibadilisha. Yaani nashukuru kitu kikubwa sana kutoka kwa Azam.
Kwenye hiyo movie umecheza kama nani hapo?
Nimecheza kama kwanza, yani nimecheza kwa hiyo jamani, nimecheza kama Kishankupe, nimecheza Mswahili sababu mimi Uswahili nimeubeba. Umeelewa? Na nimecheza pia kama vile mtu wa ushauri. Hivyo
Hivi Masha, ukikutana na zile comments za watu kwamba yani Masha sio mtu wa kumtegemea kabisa, yani Masha ni mtu ambaye dakika 0 tu anakuchenjia, hiyo unamwambiaje?
kwanza kabisa wakae wakijua huwa ukinipa siri yako friji langu haligandishi. Umenielewa? Na pia sina tabia mbaya, ukinipa siri yako hata wewe siwezi kusema. Na kama wao wanaona mimi ni mtu ambaye wa nini wa yani sieleweki, lakini kuna watu ambao wananielewa. Naweza nikasema ndugu mtangazaji, hata wewe unanielewa hapo ulipo. Kweli si kweli?
Kweli. Kwa hiyo Masha, uzuri nao unachangia, si?
Mimi ni mzuri sana. Naweza nikasema katika wanawake wazuri. Yeah, of course natoka namba 1.
Hivi Masha, nataka kujua kidogo ile style ya kutingisha nyonyo hivi uliipata wapi mpaka sasa hivi imeenda mjini na watu wana, yani ukizungumzia watu wanaotingisha nyonyo Masha Love namba 1 kabisa.
Kiukweli kwanza kabisa ile mwanamume wangu Big Y, unamjua Big Y Gwaine? Yeah. Yeye ndo alinianzishia, hata naweza nikakuonyesha message zake ambazo sijawahi kufuta, japokuwa tuko mbali, yeye yuko mbali na mambo yake na mimi niko na mambo yangu, lakini hatujaachana. Yeye Big Y kama Big Y amenani yeye, yani message ziko nyingi. Alinianza kuniita mimi Titi Gen. Aliniambia kwanza sasa unakuwa ujiite wewe Titi Gen. Ushafahamu? Lakini pia mimi nikaa nasema ina maana gani? Kaniambia hapana, wewe jiite hivyo. Akaniambia Titi Gen afu unafanya hivi. Nikawa natingisha maziwa. Lakini yeye ndo alinifundisha iko kitu.
Kutingisha maziwa kumeenda mjini, labda ushawahi kumshukuru bana, nashukuru sana kwa idea ambayo umenipa, imenipeleka mjini, napata endorsement nyingi, matangazo ya waganga.
Namshukuru tena sana sana, sio kidogo. Kwa sababu naweza nikasema kitu kimoja. Nishamshukuru mara kibao kwa sababu tunakuwa tuko ndani. Wewe unakuwa haupo, muda huo tunakuwa tu tuko wawili ndani. Lakini yeye ndo amefanya mimi nimekuwa Masha, ni Big Y.
Sio Big Y sasa hivi kuna mahusiano nao mpaka sasa hivi?
Yeah, hatuwezi kuachana.
Anafanya muziki lakini Big Y.
Ndio anafanya muziki mzuri, napenda. Kama sasa hivi ametoa nyimbo yake mpya ambaye
Lakini sijakuona ukiposti kwenye akaunti yako ya kumsupport sasa kipenzi chako.
Hapana, ile nyimbo amenichamba mimi kwamba nitashindwa, nimeshindwa kulipa, nadaiwa kodi lakini napaka nani mkorogo. Sasa nitaisupport vipi katika nichamba mimi?
Asante sana Masha.
Okay.